Tazama ishara si ndizo hizi.
Ambieni waliolala,
Amkeni, twendeni sote tumlaki Mwokozi. Muda wa kuchunguza kila mtu njia zake, ili asiwepo mtu aliye na doa, ili tutakapopimwa mbele ya hakimu mkuu, isije ikaonekana tumepungua. Ni muda wa kuchunguza kila mtu njia zake, ili asiwepo mtu aliye na doa, ili tutakapopimwa mbele ya hakimu mkuu, isije ikaonekana tumepungua.
giza kuu limefunika dunia,
Hivyo twapaswa kuzijaza taa mafuta
ili tuweze kuangaza.
gizani, tuangazie ulimwengu nuru.
Giza kuu limefunika dunia,
Hivyo twapaswa kuzijaza taa mafuta
ili tuweze kuangaza.
gizani, tuangazie.
Na msikilizaji, ikiwa hivi sasa ni saa 3:08, habari ya usiku. Haleluya, watumishi wa Mungu, karibuni sana katika kipindi chetu cha Nuru Yafunuliwa, hukumu ya upelelezi. Leo hii msikilizaji, ni Jumapili ya Februari 17 mwaka huu 2019. Habari ya usiku, hujambo na karibu katika kipindi cha Nuru Yafunuliwa, hukumu ya upelelezi. Kama ilivyo ada, msikilizaji, kila siku tunakuwa sote hapa kuanzia saa 3 kamili mpaka pale saa 3 takriban dakika 45, dakika 50, tukizungumza masuala mbalimbali ambayo yanahusiana juu ya imani ya dini ya Kikristo kutoka kwa ndugu zetu SDA wana matengenezo ambao wanapatikana maeneo ya Banana, Ukonga, Ilala jijini Dar es Salaam. Wanakuwa hapa kutoa elimu ya masuala mbalimbali ya kiimani. Msikilizaji, tulianza kuzungumzia juu ya hukumu ya upelelezi, kadhalika pia tukazungumzia kuhusu ndoa leo hii. Na msikilizaji, kukualika kwa yote,
Tumekaribia nyumbani.
mimi naitwa Sigori Paul kwa niaba ya wainjilisti Furaha Mwakajumba, kadhalika pia mwinjilisti Agathon Kikoti, Cyprian Ninalo ambaye leo ndio atatupa zaidi somo hili la kizazi kipya. Kadhalika pia tunaye mwinjilisti Dr. Gerard Kasiani, tunaye pia mtumishi wa Mungu Yona Kauzeni, kadhalika pia tunaye mtumishi wa Mungu mwinjilisti Aaron Moshi. Wakati hii leo mtumishi wa Mungu Milambi Tito, yeye amekuwa na kazi maalum, kadhalika pia na Stefano Masumbuko, wao leo hii wana kazi maalum kule kambini. Lakini hao ndio wainjilisti ambao tuko nao msikilizaji usiku wa leo katika kipindi chetu cha Nuru Yafunuliwa, hukumu ya upelelezi. Watumishi wa Mungu, haleluya.
Amen.
Karibuni sana katika kipindi chetu.
Asante.
Tumshukuru Mungu, tumetoka jana hapa salama, kadhalika pia tuko hapa salama salimini. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Hatuna cha kumpa zaidi ya shukrani. Maanake kama ingekuwa ni binadamu pumzi hii, basi binadamu hiyo sijangekuwa tajiri. Akiamua tu mtumishi wa Mungu Gerard John Kauzeni na kunyima pumzi mambo yanakwisha. Kaka Gerard kadhalika, lakini Mwenyezi Mungu anatupa pumzi bure. Kwa hiyo na sisi tunarudisha shukrani zake kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Na msikilizaji, basi kwa kuanza kipindi chetu hiki cha Nuru Yafunuliwa, ambapo leo tuna somo zito kabisa ambalo linahusu kizazi kipya, mambo ya mitandao, lakini pia na mambo ya ndoa humo humo. Mengi mtayasikiliza msikilizaji katika kipindi chetu cha leo cha Nuru Yafunuliwa. Lakini kama ilivyo ada, Watumishi wa Mungu tunajiweka katika mikono salama kabisa kwa ajili ya kipindi hiki. Nani yuko tayari kwa ajili ya kutufungulia kipindi hiki kwa sala kabla hatujaungana na mtumishi wa Mungu Cyprian Ninalo katika somo la hii leo? Karibu ambayo yuko tayari. Gerard, karibu.
Tuombe. Baba yetu mtakatifu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa neema yako na ulinzi wako. Asante kwa kuweza kutufikisha katika studio hii. Tuna imani kwamba wasikilizaji wote wameshatega sikio kwa ajili ya kusikia kile ambacho watumishi wako wameweza kukileta katika studio hii. Tunaomba kila mmoja ambaye anasikiliza uweze kumsamehe dhambi zote, lakini tukiomba kwamba hata yule ambaye atasimama siku ya leo kwa ajili ya kutoa neno lako uweze kumsimamia na kuwa pamoja naye. Lakini endelea kubariki uongozi wa studio, lakini endelea kubariki uongozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ukimbariki rais, ukibariki viongozi wote wa nchi wanaoendelea kuangalia amani ya nchi, ili tuendelee kujifunza maneno haya. Asante kwa sababu utakuwa pamoja nasi, tutatuongoza. Ni katika jina la Yesu tunaomba, amina.
Amen. Asante sana mtumishi wa Mungu Gerard Cassian kwa kutufungulia kipindi hiki kwa sala, kipindi chetu cha Nuru Yafunuliwa. Na msikilizaji, kama nilivyokutaarifu kwamba leo hii tuna somo zito sana, na hii leo mtumishi wa Mungu Cyprian Ninaro yeye ndiye atatupa elimu juu ya somo la hii leo. Karibu sana mtumishi wa Mungu Cyprian katika somo la hii leo.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji.
Karibu.
Naam, asante. Naam, kama ulivyosikia ndugu msikilizaji wetu unayetegea sikio popote pale ulipo, tumekuwa na vipindi katika mfululizo wa zaidi ya wiki moja sasa. Tumekuwa na somo la hukumu ya upelelezi, lakini tumetazama kwa jana na juzi somo la ndoa, na kwa leo hii tutakuwa na habari ambayo imekuwa ni maarufu sana katika masikio yetu na katika maisha yetu kila mahali, lakini si habari njema sana, ijapokuwa tunaweza kuwa tunaifurahia. Tutaangalia juu ya hiki kinachoitwa kizazi kipya. Katika kizazi kipya, kabla hatujakiona, tutapata kuangalia na kufahamu vizazi vya zamani, maana huwezi kuwa na kitu kipya kama hakuna cha zamani. Tutaangalia vizazi vya zamani na tutaangalia hiki kizazi kipya. Tutaangalia sifa za kizazi kipya na baba wa hiki kizazi kipya ni yupi. Kwa nikualike uweze kutega sikio pale ulipo moja katika kipindi hiki cha siku ya leo. Niombe tuwatazame katika kitabu cha Kutoka sura ile ya 20. Tuangalie sifa za kizazi kipya. Kabla ya kizazi kipya tuangalie vizazi vilivyotangulia. Katika historia ya dunia yetu tulionayo, hiki kizazi kipya chenyewe kinapatikana katika kizazi cha ngapi katika historia ya kuumbwa kwa ulimwengu huu? Msomaji,
Kitabu cha Kutoka sura ya 20 fungu la 5.
Mstari wa 5. Naam.
Usivisujudie wala kuvitumikia,
Usivisujudie wala kuvitumikia.
kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao.
Ndiyo, ndiyo, hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Mungu anafahamu kwamba kizazi cha nne kingekuwa kizazi cha watu ambao wanamchukia Mungu. Sasa ninaposoma habari kama hizi nasikitika kidogo, maana tuko katika studio hii kwa takriban zaidi ya wiki tunahubiri habari za Mungu, lakini Mungu anasema kwamba kizazi hiki cha nne kina sifa moja tu ya kumchukia. Sasa kama tunazungumza habari za mtu ambaye anachukiwa, maana yake kwamba na sisi tunajiweka katika upande wa kuchukiwa. Mpenzi msikilizaji, naomba tuandamane wote. Tuendelee katika fungu katika kitabu cha Mwanzo sura ya 6. Mwanzo sura ya 6 mstari wa kwanza. Dunia ilipoumbwa, Mungu anatangaza katika kitabu cha Kutoka kwamba kutakuwa na kizazi cha kwanza, cha pili na cha tatu, lakini kizazi cha nne kinapewa sifa ya pekee kwamba chenyewe ni chenye kumchukia Mungu. Tuangalie kizazi cha kwanza.
Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao, wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua.
Ndiyo, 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 ndiyo.
Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu
Kizazi cha kwanza tangu kuumbwa kwa ulimwengu, tangu Adamu mpaka wakati wa Nuhu, Biblia inatangaza kuwa Mungu alipokiangalia kile kizazi, wanadamu walipoanza kujaa juu ya uso wa nchi, Mungu anasema wanadamu walianza kushindana na Mungu. Kwa Mungu akiagiza wafanye hivi, wao wanakwenda kinyume na vile Mungu alivyokuwa akiagiza. Mungu alivyotazama kizazi kile akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu mara ngapi? Milele.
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 Kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120.
Kwa kuwa yeye ni nyama. Kuna shida moja hapa tunaona kwamba wanadamu kadri wanavyoongezeka na kurundikana juu ya uso wa dunia, kinachotokea ni uovu kuongezeka, na matokeo yake wanaanza kubuni ama kufanya mambo ambayo yanashindana na Mungu, ni kinyume na vile Mungu anavyoagiza. Na kizazi cha kwanza tangu Adamu hata Nuhu walipoanza kuongezeka na kuzidi, kukawa na kuoana holela hovyo hovyo, ikawa ni ndoa hovyo hovyo, na matokeo yake kikazaliwa kizazi ambacho kinapingana na vile Mungu anavyoagiza. Wanazungumza kinyume na Mungu anavyosema na kutenda kinyume Mungu anavyosema. Mungu akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele. Akakifuta kile kizazi cha kwanza kwa maji ya gharika. Wakabakia watu 8 tu walioingia katika safina, na wengine wote shetani alikuwa amejimilikisha, amefanya kuwa mali yake, na kanisa la shetani likafutwa katika kile kizazi. Mungu akabakiza kanisa la watu 8 katika ulimwengu mzima. Kizazi cha kwanza kikamalizika. Kizazi cha pili tunapata wapi? Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 11 mstari wa 5. Mwanzo sura ya 11 mstari wa 5, mstari wa kwanza hadi wa 5.
Nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja.
Baada ya kutoka katika gharika, walimwengu wale wakasafiri, dunia yote ikawa tena na nchi na lugha moja. Wale ambao walitoka katika ile safina wakazaliana tena wakaongezeka katika ulimwengu.
Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki waliona nchi tambalale katika nchi ya Shinari, wakakaa huko.
Ndiyo, ndiyo, wakakaa huko.
Wakaambiana, haya na tufanye matofali tukayachome moto.
Naam, ndiyo,
Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa.
aha, aha.
Wakasema, haya na tujijengee mji na munara na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote.
Hiyo kauli ukisoma nyuma kwa msomaji wa Biblia ilikuwa inapingana na agizo la Mungu. Wakati Nuhu anatoka katika safina, agizo la Mungu ilikuwa ni kutawanyika juu ya uso wa nchi. Lakini wanadamu hawa wakasema, hapana, sisi hatuwezi kutawanyika, tutajijengea mji tujifanyie jina ili tusipate kutawanyika juu ya uso wa nchi. Wakatengeneza mnara, na katika mnara ule dunia yote ikawa inaandaliwa kukusanywa makazi ya eneo moja, na wakajitengenezea dini moja. Ulimwengu ukachafuka, kukawa na dini mseto, mchanganyiko, haieleweki watu wa Mungu ni wapi na wa shetani ni wapi. Katika kizazi hicho cha pili ndipo Mungu anaamua kumuita Abrahamu kutoka katika Uri ya Ukaldayo, anafanya matengenezo upya kuandaa kanisa lake katika ulimwengu. Kizazi cha pili Mungu anakikomesha kwa kuvuruga mpango wao, na pale katika kizazi cha pili ndipo tunapoona lugha zikazaliwa katika ulimwengu na makabila yakawepo, wa China, Wazungu, watu wa Japani. Tunaona watu wa kila namna na makabila ya kila namna, Wasukuma na makabila ya kila namna, Wasukuma, Wangoni, watu gani, wote wakazaliwa pale na lugha na makabila yote yaliyo katika ulimwengu huu leo. Kizazi cha pili. Lakini Mungu akafanya maandalio, akamchomoa Ibrahimu na akaanza kumfundisha akimwelekeza taratibu. Na Ibrahimu anapozaa watoto wake akiwaelekeza, baadaye katika mjukuu wa Ibrahimu ambaye ni Yakobo, Mungu akamkubali Yakobo na akamthibitisha, akamuita jina Israeli, kwamba katika uzao huo Mungu angejipatia watu ambao walikuwa wafanye kazi ya uinjilisti ya kuuelimisha ulimwengu wote ulio katika dhambi.
Lakini Yesu anapokuja anakuta tena kama kawaida shetani amejimilikisha vichwa vya watu wengi, na hasa watawala wa taifa lile ambalo Mungu alikuwa amelichagua, amefanya kuwa mali yake. Wayahudi wametawaliwa wakiongozwa na mapepo kila mahali, na Yesu akafanya kazi ya kukemea mapepo na kutibu wagonjwa na kila namna. Akafanya kitu kimoja. Biblia inasema katika Waebrania sura ya 9 mstari wa 10. Tunaangalia hicho sasa ni kizazi cha tatu.
Kwa kuwa ni sheria za jinsi ya mwili tu, vyakula na vinywaji na kutawaza kwingine kwingine, zilizoamriwa hata wakati wa matengenezo mapya.
Kwa kuwa ni sheria za jeshi la mwili tu. Ndiyo. Yesu anapokuja katika ulimwengu, Biblia inatangaza ilikuwa ni wakati wa matengenezo mapya. Na tangu hapo ulimwengu ukaanza kuhesabu kalenda kutoka chini kwenda juu. Kizazi kikabadilika, kizazi cha tatu kikakoma na kizazi cha nne kikaanza. Kizazi cha nne ambacho tumesoma katika sura ya Kutoka 20, maandiko yanatuambia kwamba sifa yake moja kubwa ni chenye kumchukia Mungu, ambaye tunazungumza habari zake hapa. Mpendwa msikilizaji, tunazungumza juu ya kizazi cha nne ambacho kina sifa moja kuu ni ya kumchukia Mungu. Tumeangalia kizazi cha kwanza ni kutoka Adamu, kutangu Adamu mpaka wakati wa Nuhu, kizazi cha kwanza, na kuanzia Nuhu mpaka wakati wa mnara wa Babeli, kizazi cha pili, na tangu mnara wa Babeli kuelekea wakati wa Ibrahim kutembea mpaka wakati wa Yesu kuzaliwa, kizazi cha tatu, na Yesu anakuja kutumika, kinaanza kizazi cha nne. Kwa Yesu anafanya kazi yake ya uinjilisti, kuhubiri na kudhihirisha tabia ya Mungu katika ulimwengu wakati wa kizazi cha nne ambacho kina sifa ya kumchukia Mungu, na ndiyo maana Yesu alisulubishwa. Sasa napata wasiwasi kidogo ikiwa watu wanaojiita wanamtangaza Yesu habari zake ndani ya kizazi ambacho kinamchukia Mungu, ambacho kwa udhihirisho wa mara ya kwanza kilimsulubisha Yesu kikimtandika katika mti ule, huenda hata hawa ambao wanajiita wafuasi wake wakakutana na yale yale yaliyotokea katika kizazi kile cha nne ambacho tuko ndani yake. Lakini ndani ya kizazi cha nne kuna jambo moja linaitwa kizazi kipya. Tutaangalia mwanzo wa neno kizazi kipya ni wapi na maana yake nini na baba yake ni nani katika kizazi kipya. Mpenzi msikilizaji, naomba tuandamane wote katika sura ya 24 ya kitabu cha Mathayo mstari wa 34.
Amini nawaambia, kizazi hiki hakitapita hata yote yatakapotimia.
Amini nawaambia. Yesu anasema kuwa amini nawaambia, kizazi hiki kizazi cha nne hakitapita hata yote yatakapotimia. Kwa nini hakitapita? Hilo ndiyo swali. Vizazi vingine vilipita na vikaendelea kidogo, lakini kizazi hiki kinakwenda kugonga mwamba na ulimwengu unafikia kufunga historia yake na Mungu anatowesha. Kama tulipotazama katika hukumu ya upelelezi, unajiandaaje tunapokwenda kugonga mwamba katika sayari hii? Unajiandaaje na maisha yako katika ulimwengu tunavyokwenda? Tumekula, tumekunywa, tumesahau, tumejiunga na ulimwengu, tumesahau, hatujui hatima ya maisha yetu katika ulimwengu huu. Katika kizazi hiki tunachoishi, ulimwengu unakwenda kufikia mwisho. Una maandalizi gani katika kizazi hiki? Yesu anasema kizazi hiki hakitapita. Tusome katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 12 mstari wa 41 hadi 45.
Malkia wa Kusini atasimama siku ya hukumu pamoja na watu wa kizazi hiki,
Malkia wa Kusini atasimama katika siku ya hukumu na watu wa kizazi hiki.
naye atawahukumu kuwa wamekosa,
Akiwaangalia malkia wa kusini watu wa kizazi hiki, atasema kwa kweli, kabla Mungu hajahukumu, hata malkia wa kusini atasema kwa kweli kizazi hiki wanastahili hatia.
kwa sababu yeye alikuja toka pande za mwisho za dunia ili asikie hekima ya Sulemani,
Ndiyo. Alitoka Ethiopia akavuka bahari ya Shamu akaenda mpaka katika nchi ya Israeli kusikia tu habari za mwanadamu Suleimani.
na hapa yupo aliye mkuu kuliko Sulemani.
Lakini sasa tunapozungumza habari hizi, katikati yetu yupo Yesu ambaye maneno yake yanasemwa, ambaye ni mkuu kuliko Suleimani.
43.
Ndiyo.
Pepo mchafu amtokapo mtu
Pepo mchafu amtokapo mtu.
hupitia mahali pasipo maji, akitafuta mahali pa kupumzika asipate.
Ndiyo. Ndiyo.
Halafu husema, nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka. Hata akija aiona tupu, imefagiliwa na kupambwa. Mara huenda akachukua pamoja naye pepo wengine saba walio waovu kuliko yeye mwenyewe, nao huingia na kukaa humo. Na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza.
Simama hapo kwanza. Yesu anatoa mfano huu akielekeza kwamba baada ya mtu kuwa amesafishwa kama alivyosafisha katika ulimwengu wa kwanza, Yesu anatolea mfano akitaka kufananisha hali mbaya sana ya kizazi hiki cha nne, kwamba mtu ulimwengu wa kwanza ulivyosafishwa kwa sababu ulitawaliwa na shetani, Mungu akasafisha kwa gharika, lakini tena ukaja ukaharibika, akasafisha tena, lakini tena ulimwengu huu ukamkubali tena shetani kwa mara nyingine. Anasema tukitolea mfano, pepo yule anaporudi katika mtu yule aliyesafishwa na akakubali, huwa anakuja na wengine walio waovu zaidi kuliko yeye mwenyewe, na hali ya mtu yule huwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Malizia hapo msomaji.
Ndivyo itakavyokuwa kwa kizazi hiki kilicho kibaya.
Maskini. Ndivyo itakavyokuwa kwa kizazi hiki kilicho kibaya. Kwa hiyo Biblia na Yesu anatabiri, anasema hali ya kizazi hiki itakuwa mbaya zaidi kuliko vizazi vyote vilivyopita. Kwa sababu gani? Kwa sababu baada ya kuwa imesafishwa na Yesu kuwa amekuja akizungumza maneno yake akidhihirisha, lakini bado kwa sababu kinamchukia Mungu hakikuweza kustahimili kusikiliza maneno yake. Ninaposoma habari hizi ninakumbuka msanii mmoja wa kizazi kipya, nitamnukuu maneno yake kidogo katika wimbo wake uitwao Empire State of Mind. Huyu ni msanii maarufu sana katika vichwa na akili za vijana wa kizazi kipya, na si vijana tu, hata wazee siku hizi. Anasema, Jesus can't save you. Life begins when the church ends. Anasema kwamba Yesu hawezi kukuokoa, maisha huanza pindi kanisa linapokoma. Kauli hii ni hatari sana, lakini vijana wengi na miongoni wengi wakiwa Kristo utawakuta wakiwa wameweka earphone masikioni, wamefungulia bufa katika vyumba vyao, na wakati mwingine wanafurahi na kucheza katika night clubs na miziki na vitu gani. Wanafurahia kwamba na wao watafurahia maisha pale ambapo kanisa litakoma. Sasa kanisa ni kitu gani? Hili ambalo wasanii hawa wa kizazi kipya ambao tunaita ndo kioo cha jamii, ambao tunataka tujitazame kwao na tuaksi tabia zao, wanasema maisha yataanza tu pale kanisa linapokoma. Kanisa maana yake kitu gani? Tusome katika waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 9.
Bali ninyi ni mzao mteule,
Bali ninyi ni mzao mteule, kanisa ni ukuhani wa kifalme, ni taifa takatifu.
ukuhani wa kifalme, taifa takatifu,
Kanisa maana yake ni taifa takatifu, ni watu ambao wanaishi ndani ya miliki ya Mungu kiroho, wako ndani ya utawala wa nani?
watu wa miliki ya Mungu. Wa Mungu.
Ni taifa la Mungu. Kwa hiyo maana yake kama ni taifa, tuchukulie mfano duniani, hakuna taifa lolote linaloongoza duniani pasipo sheria. Taifa lolote katika ulimwengu huu lazima liwe na sheria zinazoongoza utendaji na wajibu wa maisha ya kila raia wa nchi husika. Lakini Jay-Z anachotuzungumzia, anachotueleza na kutufahamisha ni kwamba maisha yataanza iwapo taifa hili la Mungu teule litakoma kuwepo katika ulimwengu huu. Life begins when the church ends. Hivyo ndivyo asemavyo msanii huyu. Maandiko yanatuambia kwamba ni taifa teule. Naomba tuende katika kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 5, kama asemavyo kwamba taifa, kanisa la Mungu ambalo Jay-Z na wengine wote walimu wa kizazi kipya ambao wamekuwa wakufunzi wakubwa wa kizazi hiki kipya kilichotawala kila mahali, anasema maisha yataanza tu pale ambapo taifa litakapokoma. Taifa hili teule la Mungu ambalo linaongozwa na sheria ya Mungu litakapokoma. Hapa ndipo tunarudi katika ule sura ya Ufunuo 20 fungu la 5. Anasemaje?
Kutoka 20 fungu la 5 anasema, usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao.
Ndiyo. Ndiyo. Hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao.
Kwa maana yake watu hawa wanaomchukia Mungu, tafsiri yake wanapozungumza kwamba maisha yataanza pale kanisa linapokoma, na kanisa hili ili uonekane kwamba uko ndani ya taifa la Mungu ni lazima utii sheria za Mungu. Kama uko ndani ya Tanzania halafu huwezi kuendana na utawala na sheria za mtawala wa Tanzania, basi ni vema ukatafuta nchi nyingine, maana haitakufaa. Itakuwa ni viboko na kusukuma jela kila siku, kwa sababu hutaweza kufurahia maisha katika taifa hili. Kwa lazima ukubaliane na sheria, utii sheria za nchi. Kwa kama unataka kuwa taifa la Mungu, tafsiri yake ni moja ile ile, kwamba lazima utii sheria za Mungu. Lakini kutii huku kwa sheria za Mungu kama asemavyo Jay-Z ni na walimu wa kizazi kipya kwamba kufikie mwisho ndipo maisha yanaweza kuwa mazuri. Hapo ndipo maisha. Kwa staili ya walimu wa kizazi kipya na wakufunzi wa kizazi kipya na wasanii hawa, maana yake kwa sasa hakuna maisha. Yaani wanachoishi sasa hivi yani sio maisha. Mpaka ifikie hali fulani ambapo sheria za Mungu hazipo kabisa, ndipo watakapofurahia kwamba sasa ndio maisha yameanza. Lakini kwa sasa tunapozungumza hakuna maisha. Hii ni hatari sana. Kwa tutegemea kuona watu ambao wataimba na kucheza, hata wale wanaojiita Wakristo watavunjiwa mipaka yao waliowekewa na Mungu, wataimba miziki kama Jay-Z. Ijapokuwa unaweza kwa ndani tuwe tunamtaja Mungu, lakini tutaimba na kucheza kama Jay-Z na tutavaa kama Jay-Z, ila ingawa tunajiita Wakristo, na mabinti wa Kikristo watavaa kama Beyonce ambaye ndiye mke wa Jay-Z. Kwa watang'arisha midomo na kupaka dawa ile rangi kama Beyonce, kucha ndefu kama Beyonce, nywele wamelaza kama Beyonce. Ndio tafsiri yake tunayopata. Maana wao ndio wanachotaka kuelekea kukomesha kanisa, usiwepo sheria wala mwongozo wowote wa Mungu usiwepo. Tutategemea kuona Wakristo ambao suruali ziko kaptula, siketi ziko juu ya magoti. Tutategemea kuona Wakristo ambao wanamkosoa Mungu, wanapingana na Mungu, wanashindana naye. Mungu alivyotengeneza nywele, tutakuta kwamba tutakutana na kizazi ambacho kinamkosoa Mungu hata kwenye nywele, kwenye nyusi, kwenye mavazi, kila namna, hata lugha ya kuzungumza. Tutakutana kizazi ambacho kila sehemu kinamkosoa Mungu. Hii ni hatari sana. Napofikia mahala hii ninasikitika kidogo. Ninasikitika sana, lakini naomba tusome katika kitabu cha Kutoka cha Mathayo sura ya 12
Mathayo 12
mstari wa 41 hadi 45. Hapana, fungu lile la 43 hadi 45.
Pepo mchafu amtokapo mtu hupita mahali pasipo maji, akitafuta mahali pa kupumzika asipate.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Halafu husema, nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka. Hata akija aiona tupu, imefagiliwa na kupambwa. Mara huenda akachukua pamoja naye pepo wengine saba walio waovu kuliko yeye mwenyewe, nao huingia na kukaa humo, na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza.
Kwa tafsiri yake ni kwamba kizazi hiki kitakuwa chenye mapepo mengi sana kuliko kizazi kingine chote kilichopita. Inatia huzuni sana hata tunapoona katika nyumba za ibada, kila siku mikutano ya ibada watu wanabinuka ni kuanguka sarakasi. Sasa unajiuliza, huyu Mkristo ambaye anaweza ishi na Yesu ndani, ukimuuliza anasema mimi nimeokoka na muamini Yesu. Lakini akienda kwenye nyumba ya ibada kwenye mkusanyiko anaanguka. Sasa unashangaa, wewe una Yesu alafu na pepo hapo hapo, inakuwaje ndani? Yesu anasema kizazi hiki kitakuwa ni kizazi ambacho kitakuwa kimejaa na kufunikwa na hali ya mapepo kuliko vizazi vingine vyote, na hali ya kizazi hiki kitakuwa mbaya. Kizazi kipya ni lini kilizaliwa? Neno hili kizazi kipya, unajua wengi naweza kuwa tunafurahia tunacheza muziki wa kizazi kipya, usijue hata nini maana ya neno kizazi kipya, usijue hata mwanzo wake nini na baba wa hiki kizazi nani, tukawa tunafurahia tu miziki ya kizazi kipya, maneno ya kizazi kipya, minyoo ya kizazi kipya, mavazi ya kizazi kipya, kila kitu cha kizazi kipya, hata vyakula. Unajua hata vyakula siku hizi ni vya kizazi kipya.
Ndio.
Unajua kizazi kipya hata kupika ni kazi.
Ndio.
Yaani ndoa za kizazi kipya alivyokuwa anazungumzia aliyetangulia, hata kupika utakuta hata sufuria ndani hawana, ni maisha fulani ya kwenye TV. Vyakula navyo kwenye magazeti wanaagiza na nini. Yaani kucha ndefu, kufua nguo, sasa unajiuliza anafuaje, hawezi. Kope, Mama unakuta yuko kwenye ndoa, mama mwenye heshima amepaki gari pembeni, yuko kwenye kiti kirefu, siketi yuko juu ya magoti, amenyosha miguu, anatekenywa tekenywa kwenye miguu na kijana hivi, alafu kucha zinachongwa chongwa hivi. Yani unashindwa yani sija na lainishwa lainishwa, sija na suguliwa suguliwa miguu. Yani sasa ndio kizazi kipya. Hiyo ndio maisha ya kizazi kipya. Sasa ni lini kizazi kipya kilianza? Tunaporudi katika historia, neno kizazi kipya tunalipata katika tukio moja kubwa lililotokea katika bara la Ulaya, katika taifa la Ufaransa mwaka 1793. Tukio hili ambalo lilikuwa ni mapinduzi makubwa ya taifa la Ufaransa, ambapo Mfalme Louis wa 16 alikamatwa na kunyongwa pamoja na mkewe Maria Antoinette. Wakauawa, akaongozwa kutoka ikulu akivamia, akiongozwa na msafara msururu mrefu, akaongozwa mpaka kwenye eneo la kunyongea. Wanaume wale waliofanya yale mapinduzi wakashika mwingine shingo huku, wengine miguu huku, mfalme akikurukuta huku na huku, lakini wakashusha bamba zito, wakakata kichwa, wakatenganisha, na mke wake naye wakaua. Walivyomaliza katika kauli ile, wakatangaza kwamba tangu leo hii na kuanzia sehemu hii inaanza enzi mpya ya kizazi kipya, na wote mliokuwepo hapa mnaweza kushuhudia kuzaliwa kwake. Tangu hapo Ufaransa ikabadilika. Historia inasema kila kitu Ufaransa kikawa kipya, hata kutembea kukawa kupya, lugha kuzungumza kukawa kupya, ibada ikawa mpya, na siku za juma saba, juma la siku saba likaondolewa, likawekwa juma la siku 10, ambayo katika siku ya 10 ndio iliwekwa siku ya kupumzika. Vitabu vya dini vikachomwa moto. Kwa siku ya 10 wanaume wanajiandaa, wanavaa nguo, wanaoga, wanapulizia perfume zao, wanakwenda kwenye nyumba za ibada. Historia inasema kumtukana Mungu. Mtu mmoja akinukuliwa anasema, ewe Mungu, baada ya kuwa wanachoma vitabu vya dini na Biblia, bunge la Ufaransa likatangaza hakuna Mungu, ukomunisti ukazaliwa katika ulimwengu. Wakaweka haki za binadamu ambazo leo zinalazimisha mashoga duniani. Wakaweka haki za binadamu zikazaliwa toka katika taifa la Ufaransa, mapinduzi ya mwaka 1793. Kizazi kipya kikaanza kuvaa nguo za kubana, zikaanza wanaume na wanawake, na kuvua nguo wanawake wakitembea uchi katika halaiki ya watu, alimaarufu kama mashindano ya umisi, yakaanza katika taifa la Ufaransa. Miziki ya watu kucheza uchi, night clubs, zikaanza katika taifa la Ufaransa. Dunia ikaharibika, na tokea Ufaransa uharibifu wa kizazi kipya ukatambaa katika Afrika. Taifa la kwanza kumeza uharibifu wa Ufaransa ni Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wanamuziki wengi walikuwa wakisafiri kwenda Kongo kutumbuiza, na wakasambaa sana, na tukasikiliza sana miziki hiyo, na tukaanza kuifurahia sana katika mataifa mengi. Nakumbuka miaka ya 2000 mwanzoni, mwanamuziki mmoja wa Kongo alisema kwamba miaka 5 ijayo, naona kama muziki wa Tanzania utakuwa umekuwa sana. Na kwa kweli napoangalia leo tunao katika muziki wa kizazi kipya cha Tanzania, tunatembea tukitazama na kusikiliza maigizo na nyimbo ambazo watu wako uchi mbele ya umma, na tunaweka katika sebule zetu, na wengi wa Wakristo na wachungaji na wahubiri wanazifurahia sana nyimbo hizo na maigizo. Ukiuliza anasema unajua zinafundisha. Sasa hili ni jambo la hatari sana. Hii ndiyo dini ya kizazi kipya. Wanaume wale wakichoma Biblia kwa sauti kuu walitangaza pale Ufaransa, mkomeshe muhuni, wakimaanisha Yesu Kristo. Biblia ikapigwa marufuku. Juma la siku 7 likakomeshwa. Wakaweka juma la siku ya 10 ndiyo iwe siku ya kupumzika na kufanya ibada ya kusherekea na kumtukana Mungu wa mbinguni, na kizazi kipya kikaanza. Kwa kama wewe ni Mkristo unayesoma Biblia, unasherekea mwenendo wa kizazi kipya, unasherekea na kufurahia miziki ya kizazi kipya, tafsiri yake ni kwamba unaungana na ile sauti na kilio cha lundo la mafidhuli ya Ufaransa waliofanya mapinduzi kumkomesha muhuni ambaye ni Yesu Kristo. Na ni jambo la kutia huzuni kidogo tunaposema habari kama hizi, kwa sababu ni kizazi cha umchukiao Mungu. Unajua unaweza mtu akakuotea anaposikia anamchukia Mungu, akisikia anaongea haya anaweza kuotea. Unajua unapotoka studio hapo maana unapigwa tero. Maana wanamchukia Mungu alafu unasema habari za yule unayefanyaje? Wenyewe wanataka kwamba sheria ya Mungu ikome, life begins when the church ends. Wanataka wakomeshe hapo ili maisha yawe mazuri, alafu wewe unaonekana kuwaamsha watu kumtii tena nani? Sasa maana yake unashindana nao. Unaona hatari tulio nayo sasa. Kwa matokeo yake ni kwamba Hatari tuliyo nayo. Nasikitika sana kwamba miongoni mwa wale ambao tunajiita Wakristo tunaikataa Biblia. Na maneno mazuri, badala ya wahubiri kuhubiri maneno yanayookoa watu, tunahubiri maneno laini laini ili sadaka ziwe nyingi. Hubiri ukweli, bora ubaki na muumini mmoja anayekwenda mbinguni kuliko waumini 1000 wote wanakwenda motoni. Faida gani?
Haleluya.
Amina.
Hakuna faida.
Yesu aliwaambia wanafunzi alipohubiri somo gumu la kumla yeye, asema munile mimi. Unajua siku ya kwanza walikula mikate watu 5,000 wanaume tu wao. Siku ya pili wakasema hapana, huyu ni wa kutafuta. Kama una mtu mnakula mikate mitano watu mnashiba na kuiacha, huyu si wa kuacha hivi hivi. Wakatembea kwa mguu wakimtafuta. Walivyompata wakasema, sasa unajua baba zetu walikuwa mana, wewe utatupa nini? Yesu akasema msifanyie kazi chakula hicho kinachoharibika. Akawaelekeza sema munile mimi. Lakini hawakukubali wale wanaume, wakaondoka wakiwa na huzuni sana. Baadaye wanafunzi wake walivyo nao, Yesu akawauliza, je, na nyie mnataka kuondoka? Wakasema twende wapi Bwana? Na wewe unaye maneno ya uzima. Kwa bora injili ya Yesu inavyofundisha ni bora kama tunampenda Yesu na kuhubiri maneno yake, tubaki na watu wachache wanaoamini ukweli wanaokwenda mbinguni kuliko kuwa na kundi la watu 1000 ambao wanakwenda wote motoni. Faida gani? Hatari kubwa sana kizazi kipya. Naomba tusome katika kitabu cha Wakorintho, waraka wa pili kwa Mtume Paulo kwa Timotheo sura ya 3 mstari wa kwanza.
Lakini ufahamu neno hili,
Lakini ufahamu neno hili,
ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari.
ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Wakati wa kizazi kipya kuna mambo mengi ya hatari ambayo kila unaposikiliza redio, kila unapotazama TV, unaposoma magazeti, unapoangalia matukio mtaani, moyo hutetemeka. Kila unaposikiliza matukio, mara watoto wangapi wamekamatwa, wamechinjwa, mara kuna hiki na hiki, ndoa ni sarakasi, ni vurugu, wanawake wanataka kuwa na haki sawa huku na huku. Sasa ukitangaza somo la haki sawa, maana yake ni kwamba yani anachofanya mwanaume na mwanamke afanye, na anachofanya mwanamke na mwanamume afanye. Sasa hapo ndipo mnashangaa. Unajua hata serikali zetu zinakubali haki sawa, lakini wakiandamana watu, wanaume wakiandamana wanasema tunataka kuolewa, tunawazuia. Lakini tunatangaza haki sawa. Haki sawa maana yake anachopata yule na mimi nikipate, kwa nini nizuie kuolewa? Ndio watu waliandamana Kenya, wanaume wanatembea wanasema tuna mapambano mapambano wanaimba nini? Kuwauliza waandishi wa habari, tunataka haki zetu. Wanataka kuolewa wale wanaume, maana tumewaruhusu haki sawa. Sasa tukiruhusu haki sawa, tafsiri yake ni kwamba hata wanaume wataoana kwa wanaume na wanawake nao mwanamke naye atataka kuoa. Si unajua? Na hizo ndoa tulizonazo leo katika kizazi kipya. Biblia inasema lakini ufahamu neno hili.
Ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari.
Siku za mwisho kutakuwa kwa nyakati za hatari.
Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe,
Watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Mtu ana jumba kubwa, anaishi peke yake, ana ndugu zake, hana hata mtoto mtu wa kuishi naye, ana fedha nyingi, lakini anatanua tu night clubs na kula vyakula vya anasa na starehe, hata kusaidia jamii yake hana habari. Mtu anaendesha gari kubwa, yuko peke yake, anakwenda, anaona wanafunzi wanatembea, wanaenda huko wanakokwenda, na hata ni mtoto wa jirani anamjua, anamfahamu, lakini hawezi kusema njoo. Yuko peke yake na kiyoyozi, vioo tinted, jamaa yuko macho mbele, anaendesha, hawezi. Wenye kujipenda wenyewe.
wenye kupenda fedha.
Wenye kupenda fedha. Ulimwengu tulio nao ni wa watu wenye kupenda fedha. Ni ulimwengu wa kupiga dili, na ni ulimwengu wa kujinufaisha. Ni ulimwengu ambao watu wako tayari kuuzia wenzao vitu visivyofaa vinavyoangamiza hata mwili, lakini ili mradi wapate fedha. Ni ulimwengu ambao watu wako tayari hata kutoa uhai wa wenzao ili mradi wapate fedha. Ni ulimwengu ambao mtu akipewa fedha yuko tayari kuagiza na kufanya lolote la kumwangamiza mwenzake ili mradi apate fedha. Ni ulimwengu wa watu wenye kupenda fedha. Ni ulimwengu wa watu ambao hawaridhiki na kile wanachokipata. Ni ulimwengu wa watu ambao kila kazi anayofanya, kila shughuli, kila biashara haangalii kunufaisha umma wala jamii, anachotazama ni kupata fedha. Ni ulimwengu ambao wanafunzi wako mashuleni wako tayari kuiba pesa, yuko tayari kuonga mtihani ili kusudi apate cheti ambacho kitamnufaisha kupata fedha. Ni ulimwengu wa hatari, ni ulimwengu ambao pesa ndio baba. Wanasema pesa ni sabuni ya roho. Hicho ndicho kizazi kipya. Ni ulimwengu watu watakuwa wenye kupenda fedha.
Wenye kujisifu,
Wenye kujisifu. Wanajisifu. Ukiangalia unajua magazeti, kuna magazeti yale maarufu sana yanayosomwa na watu wengi sana, yanaitwa magazeti ya udaku. Sasa unajua ndio yana wateja wengi sana kuliko hata Uhuru. Hey, yo, sana asubuhi tu utakuta watu wanachomoa, nipatie hapo hiyo, nipatie. Yaani ni watu wenye kujisifu. Sasa unajua tunatafuta nini? Wale yale wenzake wanaojisifu kwenye ile magazeti. Unajua ni sifa, ile magazeti yamejaa sifa. Niyo magazeti ambayo yananunuliwa sana kwa sababu watu wanajisifu sana katika yale magazeti. Mtu anamiliki nyumba ngapi, anamiliki magari mangapi, mtu anajiona amepiga nusu uchi, anaonyesha mwili wake jinsi Mungu alivyomuumba, basi ni mzuri kuliko wengine. Ni ulimwengu wa watu wenye kujisifu, watu wanaotaka sifa.
wenye kiburi,
Wenye kiburi. Hiki ni kizazi cha hatari.
wenye kutukana,
Wenye kutukana. Sasa lugha ya kizazi hiki kwa bahati mbaya sana ni matusi. Lugha ya kizazi kipya imejaa ni matusi, iwe ni nyimbo ni matusi, iwe ni mpaka BASATA wanaamua na kukuruka kidogo, jamani sasa mbona mmezidi hivi sasa jamani, hebu sasa huo wimbo gawa tufungie, maana matusi. Ni ulimwengu ambao unakuta bahati mbaya watoto wetu nao wanaimba na, yani ni matusi, wimbo mzima ni matusi yamejaa nguoni. Lakini ndio ambao ni miziki ambayo kizazi kipya unakuta yuko mpaka jasho imetoka anacheza, hawezi hata kuelewa chochote. Naam.
wasiotii wazazi wao,
Wasiotii wazazi wao. Unajua kwa nini hawatii? Unajua ukienda haki za binadamu zilizoanzia pale Ufaransa, kumtandika mtoto, unajua mataifa yaliyoendelea ukimtandika tu tayari polisi wameshafika. Sasa kizazi cha namna unashangaa sisi, unajua tumeingia mkenge. Tunasema walikuja watu sasa mtoto sitandiko viboko, unajua viboko. Sasa tukaondoa viboko wapi? Mashuleni. Sasa unajua kilichotokea? Baraza la mtihani mwaka 2011 liliamua kulisiti lenyewe. Unajua unalisiti wanafunzi, lakini sasa liliamua baraza lilisiti 2011 12 ikabidi lilisiti lenyewe nini? Failure zilikuwa nyingi sana mpaka baraza likaamua hapana, hebu tushushe hata kiwango. Wakashusha kiwango, lakini bado haikuwezekana. Ikabidi sasa warekebishe angalau, yani angalau hawa yani wamefeli sana jamani, saisheni tena upya. Baraza wakalisiti. Maana ni wajinga watoto hawaelewi. Si mmeondoa viboko. Sasa ndio hivyo. Ni ulimwengu ambao naomba nirudie hicho kipengele.
wasiotii wazazi
Wasiotii wazazi wao. Sasa kama umchapi rafiki yangu, Biblia inafundisha kwamba mtoto usimnyime nini?
mapigo, maana hata kufa
Usimnyime mapigo. Maana hata ukimpiga hata kufa. Na anasema ujinga umejaa katika kichwa cha nini? Umefungamanishwa katika akili ya mtoto. Lakini fimbo ya adabu itafanyaje?
itauondoa.
Itamuokoa. Lakini ulimwengu wa kizazi kipya hao walimu wakasema uondoe ujinga, acha. Wakazuia bakora ile kwa sababu kwa ujinga unarundikana kichwani. Kwa hiyo mtoto akienda darasani yani ujinga umejaa, mwalimu akifundisha ni ujinga, mara anapoda, mara ana kioo, mwalimu anafundisha, mtoto mara anarekebisha nyusi, mara nini amechonga, yani haelewi, akimwambia mwalimu wake anamwona mwalimu teacher mambo, yani nini ni vurugu, ni fujo, mtihani ukija ni zero. Sasa yani wasiotii wazazi wao. Simu yani ni sasa anaficha ni binti wa kike ameweka simu kule mbali. Sasa mwalimu utamkaguaje? Mwalimu ni kesi. Ni ulimwengu ambao watii wazazi, na wazazi nao wameamua kuwa watoto. Wakati fulani nikiwa shule na mtu mmoja anazungumza anasema una kizazi ambacho mkuu wa shule anamuogopa mzazi. Anasema mwalimu anamuogopa mwanafunzi. Mkuu wa shule anamuogopa mzazi. Lakini mtoto hamtii nani? Hamtii mzazi. Sasa ukija kuangalia yule pale asiyekuwa na wa kuogopa, yani kila mtu anamuogopa mwenzake. Mwalimu anamuogopa mwanafunzi. Mkuu wa shule anamuogopa mzazi. Sasa mtoto anamuogopa nani? Hamtii baba, yani hamtii. Maana yake kwamba mtoto ndiye mtawala shuleni, anatawala na nyumbani anatawala. Kizazi tulicho nacho kwa ni kizazi cha watu wajinga. Yani mwalimu mmoja nakumbuka anasema kizazi cha laana na taira. Ndio kizazi kimejaa zinaa. Naomba tuendelee hapo msomaji.
Niongeze fungu hili kwenye Isaya sura ya 3 fungu la 12.
Isaya 3:12.
Katika habari za watu wangu, watoto ndio wanaowaonea.
katika habari za watu wangu, Yaani mtoto anaonea waje. Yaani jamii, una jamii ya watu ambaye mtoto ndiye akiunguruma hapo tayari haki za nini wameshakuja.
Wanawake ndio wanao watawala.
Sasa unajua somo la ndoa, unajua mwanamke yeye alipewa kuwa atawaliwe. Sasa ukimweka kuwa kutawala, maana yake atakayetawala ni mtoto. Unajua siku zote watoto hawaogopi mama zao. Tawala ndani ya nyumba. Tafsiri yake ni kwamba anayetawala watoto lazima watawale katika nyumba hiyo. Maana mama alipewa kuwa chini ya utawala. Sasa mama kama atainuka kuwa mtawala, na siku zote ni watoto, ni wazazi wachache wa kike ambao wanaweza kuwatiisha watoto wao, wachache sana. Sasa kama baba ndiye, mama ndiye anatawala nyumba, alafu mama huyu anatawaliwa na mtoto, maana yake mtoto ndiye anatawala hiyo nyumba. Sasa hili ni jambo la hatari sana tunalokwenda nalo katika hiki kizazi. Tuna ulimwengu ambao baba anageuzwa kuwa mtumwa wa mtoto na mwanamke. Hii ndio bahati mbaya sana maskini. Ndugu yangu msikilizaji unayonisikiliza katika kipindi hiki na station hii ya Uhuru FM, muda wetu unatupa mkono, lakini ningekuomba tuandamane pamoja katika kipindi hiki, tuangalie madhara haya ya hiki kinachoitwa kizazi kipya, na tuangalie Mungu anataka nini katika kizazi kipya. Na tumeona kwamba kizazi hiki cha nne sifa zake nini? Ni wenye kumchukia Mungu, ni wakaidi, ni watukanaji, wasiotii wazazi wao. Ningeomba sana tuungane na kushirikiana wote hapo kesho wasaa kama huu.
Nakushukuru sana mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Cyprian Ninalo, hakika umewagusa Watanzania. Hakika umetupa historia ambayo wengi walikuwa haifahamu historia hii. Lakini wewe msikilizaji ambaye hasa ndio unaguswa, na sote watu wameguswa katika somo hili, lakini pia tunawashukuru sana wale ambao wameendelea kusapoti ili masomo haya yaendelee na Watanzania waweze kufunguka akili zao. Tunamshukuru sana mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Cyprian Ninalo kwa kazi kubwa ambayo ameifanya hii leo. Lakini pia unaweza kutusaidia mtumishi wa Mungu Cyprian kwamba kwa wale ambao bado wanaomba kutaka kujua, maanake nimepata simu nyingi sana kwenye simu yangu hapa, bado wanasema kwamba Sigori, tunaomba uambie watumishi wa Mungu tuko tayari kwa ajili ya kusapoti vipindi hivyo na tumepata faida kubwa. Tunaomba ile namba yenu ile tumeisahau. Mtumishi wa Mungu, naomba wakumbushe.
Na kwa wale ambao wangependa kuungana nasi katika kutangaza ujumbe huu uweze kuwa endelevu katika masikio ya Watanzania na walimwengu wengine wote, namba ni 0677 227 227, 0677 227 227. Asante.
Nakushukuru sana mtumishi wa Mungu Cyprian. Na msikilizaji, muda wetu umetumalizikia kabisa katika kipindi cha leo cha Nuru Yafunuliwa. Natarajia kwamba watumishi wa Mungu tutakuwa sote tena hapa kwa ajili ya somo jingine la kizazi kipya, kizazi ambacho pengine ni kibaya zaidi kuliko vizazi vingine vyote ambavyo vimepita. Kwa sekunde chache, mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Agathon Kikoti, tufungie kipindi hiki kwa sekunde chache tu, muda wetu umeshakwisha kabisa.
Baba yetu mwema wa mbinguni, tuseme asante kwa ajili ya maneno yako uliotusikizisha, maneno ambayo yatafanya familia zetu zikawe na faraja, tukakae na majirani kwa faida, kurahisishia mzigo watawala wetu. Tunaomba amani yako ipitayo amani yote ikawe pamoja nasi, ni katika jina la Yesu tumeshukuru na kuomba, amin.
Nakushukuru sana. Na msikilize kwa haraka sana nambari ambazo mnaweza mkaandika ujumbe mfupi au kupiga simu 0782 73 90 80, 0782 73 90 80. Kadhalika pia nambari nyingine ni 0785 0758 99 68 60, 0758 99 68 60. Kadhalika pia nambari nyingine ya mwisho ni 07 0763 921 753, 0763 921 753. Naitwa Sigori Poro kwa niaba ya watumishi wa Mungu wainjilisti wote, asante, usiku mwema na kweli ni kwa sasa na mpaka hapo kesho. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, asante.